Kinachonisumbua ni hiyo miguu. Bado miguu ni hiyo hiyo ya ng'ombe na huo mkia. Yaani kiukweli kabisa hali yangu sio nzuri. Yaani nimeshakata tamaa ya maisha hadi kuishi kwenye sitamani. Yaani naona aibu na hali mbaya. Miguu yangu yani ni ya ng'ombe na siwezi kuionyesha kwa kweli kwa sababu naona aibu. Najuta. Kama angekuwa ashanisamee sababu nimeshaomba sana samahani, hataki. Kwa hiyo najuta kuwa na wifi kama huyu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Tumekuwa na mwendelezo wa kukuletea vipindi mbalimbali vinavyohusu mkasa unaoendelea kwa sasa, mkasa wa Salama kugeuzwa ng'ombe. Na saizi amekuja bwana, amemkuta Wifi Latifa naye miguu yake ndio hivyo imekuwa na matatizo kidogo, japokuwa mwenyewe amekuwa hataki tumuonyeshe miguu yake. Tunaendelea kupiga naye story hapa, tuambie sasa amefikia level gani? Maana yake kila muda kama hivi unavyomuona hivi. Habari ya leo dada?
Salama, sijui nyie.
Kwetu poa kabisa. Vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Mungu ila bado naumwa.
Vipi lakini nini kabisa ambacho kinakusumbua sana mpaka umefikia umekuwa hivyo mnyonge?
Kinachonisumbua ni hiyo miguu. Bado miguu ni hiyo hiyo ya ng'ombe na huo mkia. Yaani kiukweli kabisa hali yangu sio nzuri. Yaani nimeshakata tamaa ya maisha hadi kuishi kwenye sitamani.
Watu wanaona kama unawaigizia, umekuwa ukikataa tu kuonyesha miguu wala mkia. Ni kwa nini umekuwa ukifanya hivyo?
Yaani naona aibu. So kama yani sipendi labda nionyeshe miguu yangu, ila kwa hali niliyokuwa niko nayo na nilivyokuwa nimejitapa, nilikuwa mzima na miguu yangu yote miwili. Ila sasa hivi siwezi kuionyesha kwa sababu imeshakuwa miguu ya ng'ombe, afu pia isitoshe naona aibu. Yaani naona kama najidhihaki kwa kweli. Siwezi.
Kuna watu wanachukulia kama ni utani utani, unawaambiaje hawa?
Naambia kwamba sio utani, na mimi nilokuwepo hapa ni mimi yule yule mnayenijua Tifa. Ila hali nilokuwa nayo na mpaka naongea hivi ni kweli kabisa. Yaani ni kweli na sio uongo. Na hali mbaya. Miguu yangu yani ni ya ng'ombe na siwezi kuionyesha kwa kweli kwa sababu naona aibu.
Okay. Ni kwa kiasi gani unajua utakuwa na wifi kama Hadija ambaye amekuja kukufanyia hivi mwenzake?
Yaani siwezi kusema najuta kwa kiasi gani, ila najuta. Na kuna saa pia kwa sababu ni mtu ambaye hana, yani kama ni mtu wa kunisamea angekuwa ashanisamee. Sababu nimeshaomba sana samahani ila hataki. Kwa hiyo najuta kuwa na wifi kama huyu. Sema kweli.
Okay, tutegemee nini? Kwamba utaendelea kuomba msamaha au na wewe sasa umeamua tu iliwalo na liwe?
Yaani mimi mpaka saizi nishaamua kwamba liwalo na liwe, kama nitakufa haya. Maana kama ni samahani nimeshaomba sana. Ila babangu kwa kuwa ameshasafiri yupo huko anahangaika kwa ajili yangu, bado sijakata tamaa pia, naenda mbele narudi nyuma. Kwa hiyo namuomba Mungu kama nitafanikiwa kupona basi inshallah, kama sijapona basi haya, ila ndio hivyo.
Ni kitu gani wewe mwenyewe kabisa ukikaa unashuhudia kwamba hapa ni kweli nilifanya kosa mpaka haya akanikuta? Ni kitu gani unaona kabisa kweli hapo nilifanya kosa wewe kama wewe unakubali?
Kosa nilifanya pale nilipokuwa nilivyohojiwa nikajitapa sana na kumsaliti wifi yangu. Kweli kosa nimelifanya na nimekiri sana tu na nimeomba samahani vibaya mno. Kwa hiyo ilikuwa kama ni mtu wa kunisamehe tayari angeshanisamehe. Ila mpaka saizi yeye anachokazania kwamba mimi hawezi kunisamehe na wala hatonisamehe. Kwa hiyo basi sina jinsi, kwa kuwa kaamua yeye basi
Ni kitu gani kilikuwa kinakufanya unatamba namna ile, na ni kweli ulikuwa unatamba sana?
hamna kitu chochote zaidi ya ushabiki na umbea. Na hicho ndo kilichosababishia mimi nimeponzeka yani. Ule ni ushabiki na unafiki pia. Kwamba mimi nilikuwa na yani ndumila kuwili huku na huku kote nataka mimi. Kwa hiyo kama alikuwa nataka mimi kote kote, ndo maana wifi yangu mimi naona akaamua kunifanyia vile. Ila sina jinsi, nimeomba samahani kwamba mimi ni mkosefu na nimekosea. Kama ni mtu wa kunisamea angekuwa ashanisamee, ila mwenyewe kakataa. Na kikubwa zaidi yeye ambaye anamshawishi ni mama yake.
Ehe, kwa kama ni mama yake ina maana yeye hana maamuzi akiwa kama binadamu, anaendapo binadamu mwenzio kasha kuomba samahani, mimi alitakiwa nisamehe. Ila amekataa, kwa hiyo siwezi kumlazimisha tena zaidi ya hapo.
Ni matatizo gani hiyo miguu ilivyokuwa kwa sasa inakuletea? Kuna matatizo gani unayapata ukiwa katika hali hiyo?
Matatizo ninayopata ni makubwa sana kwa sababu kwanza kwenda haja kubwa kwangu imekuwa ni tatizo. Ikifikia kwenda haja kubwa napata shida sana. Yaani matatizo ninayopata ni makubwa mno. Nikijisikia labda kujisaidia hivi ni mpaka ninyanyuliwe, na wapa watu shida kwa kweli. Na wapa watu kazi ambayo wao hawakutarajia kwenye maisha yao.
Lakini na wewe si utembee king'ombe ng'ombe, wewe kama ng'ombe vile, au hata haja kubwa hupotezi muda, wewe unaenda kama ng'ombe.
Ningepewa miguu minne kama ng'ombe labda ningeweza kutembea, ila na miguu miwili yangu ile ile ila ya ng'ombe. Kwa hiyo siwezi kutokana na yani ile miguu sijaizoea, sio miguu yangu. Kwa hiyo sijaizoea, ndio maana siwezi kutembelea.
Miguu yenyewe ina nguvu kwamba unaweza kuinuka nayo, yani ukasimama ukiwa katika hiyo miguu.
Haina nguvu. Yaani miguu ambayo imelegea, yani imelegea, yani sijui yani hata nikwambieje, huwezi kutembea na ile miguu.
Ni kama basi sasa ya ng'ombe mfu maana yake. Okay, maneno gani unaweza kumwambia wifi yako, wifi Latifa, ili akusikia labda kwa mara ya mwisho anaweza kaona ili jambo liishe?
Maneno ambayo mimi naweza kumwambia wifi yangu ni haya. Wifi yangu, kama ni samani nimeomba sana. Yaani narudia tena, naomba unisamee. Wewe kama wewe, naomba fanya maamuzi yako kutoka moyoni mwako ili uweze kunisamee mimi nitoke kwenye hii hali. Kama ni kujifunza, nimeshajifunza. Kama yani ni kujua kama huwezi wa kuwakosea wakubwa, kweli nimeamini wakubwa hawakosei. Wewe ni mkubwa wangu na wewe hapo ulipo unalijua, yani ushalijua zuri na baya na umeumia mpaka ukaamua kunifanyia mimi hivi. Mimi nilikuwa naomba tu unisamee. Sina lingine, naomba tu anisamee kama kuna uwezekano huo, na kama hamna uwezekano huo basi mimi nishakata tamaa mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoamua yeye kunichukua kutokana na mateso haya ninayoyapata.
Baba anasemaje? Maanake ulisema unasema anaenda Morogoro. Yeye kama yeye anasemaje sasa kwamba utapona au hata yeye ana wasiwasi kwamba anaenda kwa kubahatisha?
Baba yangu anachoniambia yeye kwamba mwanangu, usikate tamaa, usijikatie tamaa wakati upo duniani. Sisi tunahangaika kwa sababu yako, na mimi huku nilipo na kuhangaikia wewe mwanangu. Kwa hiyo naamini utapona. Kwa hiyo basi na mimi naenda nikiamini hivyo kama nitapona. Ila bado sina imani kwa sababu sio kama ni mganga wa kwanza huko baba alipoenda, tumeshangaika sana. Tumeshindwa. Kwa hiyo imani bado sina.
Okay. Unajuta yale maneno yako uliyoyaongea mwanzo.
Najuta tena vibaya mno. Na ndio maana narudi tena namwambia wifi, naomba nisamee. Mimi ni mkosefu, nimekosea na nahitaji kusamehewa.
Kwa hili lililotokea sasa, inatokea yameisha, ila kaka tena anakuja kuwa na mchepuko mwingine. Wewe utakuwa upande gani hapa sasa?
Kwa kweli sitakuwa upande wake kwa kweli kwa kitu chochote kile. Yaani mimi kuanzia leo kwanza mimi nitakapopona, iwe ni wifi yangu yeye ndo katoa thamani yake na mimi nimerudi kwenye hali yangu, so siri. Yaani mimi wifi yangu mimi ndo atakuwa ndugu yangu, ndo rafiki yangu, ndo kila kitu kwangu. Yaani eti kwamba kakaangu sio katafuta mwanamke mwingine huko, mimi nitakuwa kitu kimoja kwa kweli na wifi yangu. Tutapambana ili tujue tunafanyaje kuhusu wifi mwingine aloletwa. Ila kwa kweli mimi kuwa kitu kimoja na kakaangu tena haiwezekani.
Kaka mwenyewe kwanza anasemaje kwa hili lililofanyika sasa? Kaka na maneno gani hapo?
Kaka anachosema maneno yake kwamba na yeye pia kwamba amejifunza wala hatakuja akarudia tena kitendo kama hichi alichokifanya. Ndio maana pia na yeye anamsihi mke wake kwamba anisamee, lakini mwanamke kakataa.
Mwanamke akakataa na shikilia msimamo.
Kwamba yeye hata mimi nikipona au akimsamee labda na yule wifi yangu Salama mwingine, yeye hatorudia tena hichi kitendo na wala hatokuwa na Salama wala mtu mwingine yoyote tena atakayejitokeza. Yeye atarudiana na mke wake waweze kuendeleza familia yao.
Ukiwa katika hali hiyo ya miguu inauma, yani unapata maumivu yoyote, acha habari ya kusema labda kuna kitu inakukosesha.
Yaani ina maumivu ambayo yani siwezi hata kuyaelezea. Maumivu ninayoyapata ni makubwa, haswa pale ninapokuwa inakuja haja kubwa. Natamani niende kujisaidia lakini nashindwa.
Sasa tutegemee nini kwa sasa? Manake mambo yamekuwa makubwa sana. Nini sasa tutegemee? Wewe mwenyewe unaonekana huna tumaini tena.
Matumaini sina kwa kweli. Na cha kutegemea eti niwaahidi watu sina. Ni kumuomba tu Mungu basi, na Mungu amfanyie wifi yangu wepesi ili aweze kunisamehe ili nirudi kwenye hali yangu. Ila pengine kama sio hivyo sijajua mpaka saizi kwamba mimi itakuwaje, mwafaka wangu mpaka saizi sijaujua, na mimi nishakata tamaa ya kuishi.
Kuna watu wanachukua vipande kidogo kidogo na wanaviweka kwenye mitandao mingine. Watu wanafikiri wewe ndiye uliyefumaniwa. Hawa unawapa ujumbe gani? Manake wao wanachongea wewe utaibaje mume wa mwenzio, unaibaje mume wa wifi yako, manake umemuiba kaka yako. Hawaelewi hapo.
Mimi
Kwanza ngoja, kile kipande unaweza ukakielezeaje kinachosema samani wifi siwezi kurudia tena? Maanake ulivyosema hivyo watu wanajua wewe ndio uliyeiba.
ni kweli na watu wengi sana wamekuwa wakiwa wanapiga simu na kunilaumu, wengine wanaongea haya, wanaonifahamu, kila mtu anaongea lake la kunikashifu mimi, ila mimi sijafumaniwa. Ni hao watu tu wenyewe wameamua kuandika hayo maneno kupitia simu kwamba mama nani Latifa kananiliu kafumaniwa. Mimi sijafumaniwa. Na mimi Latifa, mimi mnaoniona hapa, mimi ndo niliyowekwa miguu ya ng'ombe. Mimi ni wifi yake Hadija, ambaye mimi nilikuwa namsaliti Hadija na kumsema vibaya, na ndio maana na yeye kanigeuka na kunifanyia kitendo kama hichi cha kuniweka miguu ya ng'ombe, ila mimi sijafumaniwa. Hiyo yenyewe wanatafuta kiki wenyewe huko kwenye mitandao, ila mimi sijafumaniwa.
Watu wengine wanaona kama na nyinyi mnatafuta tu kiki, hakuna jambo ya hilo wala hakuna mtu anaweza kugeuza miguu yake kuwa ng'ombe. Labda nyinyi ni wasanii, sijui mna nyimbo, sijui mnafanya nini.
Wao tu ndo wanavyoona hivyo, ila mimi sitafuti kiki. Ni kweli mimi nimegeuzwa miguu, kweli nina miguu ya ng'ombe, ila tu kuionyesha bado naona aibu, ila itakapofikia siku kama nitakuwa sijapona naweza nikaja kuionyesha, ila sitafuti kiki. Ila hao wanaoniwekea mabaya kwamba mimi nimefumaniwa, kwa kweli mimi sijafumaniwa. Naomba kwanza walifute hilo kwanza, wananikosea heshima hapa nilipo. Mimi ni mgonjwa na matatizo yangu chungu mzima na sijui nitaponaje. Neno la mwisho, narudi kwa wifi yangu. Yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho na yeye ndo mwenye mwafaka wa mwisho, na ninamtegemea yeye wifi yangu. Naomba mimi anisamee ili niweze kurudi katika hali yangu.
Anamtegemea wifi, ndivyo anavyomaliza hivi. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.